Mambo mazuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Siku nyingine tena, Jumamosi yenye furaha, Jumamosi yenye upendo na amani ndani yake. Mungu ametuamsha salama, ametupa afya njema kama unavyotuona. Tayari tumeshawasili katika uwanja Benjamin William Mkapa kuja kushuhudia mechi yetu ya ligi ya NBC kati yetu na Ihefu ya kutoka mjini Mbarali. Ni mechi ya ukweli, ni mechi ambayo yenye upinzani, ni mechi ambayo yenye hadhi ya ligi ya NBC. Ni mechi ambayo hakuna ubabaishaji, ni mechi ambayo dakika 90 zinakuja kuamua nani anaweza kuchukua point tatu. Lakini sisi kama Simba tuko vizuri, tuko sawa sawa, tumejipanga, dhamira na nia ya mwaka huu ya Simba kuona kwamba tunachukua ubingwa wa NBC. Moja, kuchukua ubingwa kuhakikisha kwamba kila mechi kufanya vizuri na kuchukua point tatu. Kwa hiyo tumekuja katika uwanja Benjamin Mkapa, dhamira na nia ya Simba kuhakikisha kwamba tunachukua point tatu.
Yes, umesema ni mechi ambayo ina hadhi ya ligi kuu Tanzania bara. Je, kuna baadhi ya mechi ambazo zinachezwa hazina hadhi?
Unapokuja kuishuhudia Simba, unakuja kuishuhudia vilabu bora katika vilabu bora barani Afrika. Unapokuja kuishuhudia Ihefu ndio mbabe wa Dar es Salaam Young Africans. Na ndio maana nimesema unakuja kushuhudia mechi yenye hadhi na ubora wa ligi ya NBC. Unakuja kushuhudia mechi ambayo dakika 90 zinakwenda kuamua. Leo ligi yetu imeshafikia mahara hata mtoto mdogo ukimuuliza leo fulani na fulani anacheza nani anafungwa, anakuambia fulani anafungwa, kwa sababu ni mechi ambazo ndani yake hakuna ukweli, kuna ubabaishaji. Mfano halisi ambao hauna sababu yote kuficha, kwa sababu tumefika zama za ukweli na nini na uwazi. Katika mechi ya jana Dar es Salaam Young Africans na Singida Big Star, hakuna mwanadamu mwenye akili timamu aliamini kwamba Singida anakuja kuchukua pointi dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo ni mechi ambazo zinatabirika, ni mechi ambazo zinajulikana, na ndio maana nimesema leo tunakuja kushuhudia mechi yenye hadhi ya ligi ya NBC. Maana yake nini? Maana yake ninachoamini mimi pamoja na Tanzania kwamba tumekuwa na ligi bora. Ligi bora maana yake inaanzia katika ushindani kwenye pichi ya mita ngapi? Mita 100. Kama ziko timu ambazo ndani ya pichi ya mita 100 hazina uwezo wa kuja kushindana, tunasema ni mechi ambazo zinatabirika. Kwa hiyo ndio maana naambia Watanzania, muda bado upo, tiketi zinapatikana, waje katika uwanja Benjamin Mkapa kuja kushuhudia mechi yenye hadhi ya ligi ya NBC.
Yes, Kisugu, hizi mechi zinazotabirika ni za aina gani na mechi ambazo hazitabiriki ni za aina gani?
Ziko wazi, nimesema. Maana yake nitarudia kile ambacho nilichokisema. Nimesema jana tumeshuhudia mechi hapa ya Kungwi na mwali wake wanacheza. Na ni mechi ambayo kila mwanadamu mwenye akili timamu nimesema alikuwa anajua matokeo ambayo yanakwenda kufanyaje, yanakwenda kutokea. Si umeelewa vizuri? Hizi ni zama za ukweli na uwazi. Na mimi niliwahi kuambia Watanzania, hawakutaka kunielewa na wengi walinibeza, nikasema umoja huu unaotengenezwa wa Singida Fountain Gate, umoja huu unaotengenezwa Dar es Salaam Africans, umoja huu unaotengenezwa Azam Football Club ni umoja kinafiki. Leo umeona katika watu ambao walioshirikiana tatu kwa umoja, nani kachukua point tatu katika watu wote wawili? Nani kachukua point tatu katika watu wawili? Ni umoja ambao ulitengenezwa una maana.
Mmoja wao.
Na hii inapelekea kuona namna ambavyo wanasiasa wanakuja kuharibu mpira wetu. Tufike mahala hata wanasiasa wakubali, wanasiasa wabaki kwenye siasa, watu wa mpira waachie nini mpira wao. Haiwezekani wewe utumie mikono yote miwili uzoe utake kula, au kuna kitu kama hicho. Kimsingi tu niwaombe wana Simba waje katika uwanja wa Taifa Benjamin Mkapa kuja support timu yetu ili kuhakikisha kwamba tunachukua point tatu dhidi ya Ihefu, mababe wa Dar es Salaam Young Africans.
Yes, Kisugu, kuelekea mchezo wa leo, wewe kama mwana Simba unaamini kwamba unaenda kupunguza lile gepu na kulevo ile idadi ya alama ambazo wako nazo wanaongoza na nyinyi Simba Sports Club?
Naamini kwamba tunakuja kuchukua point tatu. Kikubwa tuna kikosi bora, tuna timu imara, tuna mwalimu ambaye anajua nini ambacho Simba tunakihitaji mwaka huu. Naamini kwamba tunakuja kuchukua point tatu. Watu wameshuhudia Simba juzi imetoka kuondolewa katika mashindano makubwa katika bara la Afrika, African Football League. Tumeondolewa na timu namba 1 kwa ubora katika Afrika. Maana yake aggregate zimekwenda kuamua nani aende nani asiende. Kuna muda mwingine tunakwenda kuheshimu kanuni, tumekwenda kuziheshimu kanuni, tumetoka. Lakini moja ya kutoka, focus ya Simba tumeiondoa katika champion, tumeondoa katika African Football League, leo tumerudisha katika ligi ya NBC. Tunaamini ubora siku zote unaanzia kwenye ligi ya NBC. Maana yake ili ukitaka kwenda kuwa bora katika Afrika, maana yake lazima uanze kuwa bingwa katika nchi yako. Kwa hiyo kikubwa ambacho Simba Sports tulichojiandaa kuhakikisha kwamba tunakuwa mabingwa. Tunakiri mbele ya kamera kwamba miaka miwili iliyopita Simba Sports tumepoteza mataji yote, lakini dhamira ya Simba mwaka huu kuhakikisha kila taji lililopotea linarudi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunawapongeza wachezaji wetu, management ya Simba, taji la kwanza limerudi.
La ngao la jamii tumechukua dhidi ya Dar es Salaam Young Africans mkoani Tanga. Tumebakiwa na mataji mawili, NBC League na Azam Football Federation. Tunachotaka kuhakikisha kwamba Simba tunarudisha mataji yetu. Moja ya kurudisha mataji yetu ni kuhakikisha kila mechi iliyokuwa mbele yetu kwenda kucheza kama fainali, na naamini mentality ya wachezaji wa Simba, kila mmoja anaamini tunakuja kucheza fainali, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunakuja kuchukua point 3 katika uwanja Benjamin William Mkapa.
Yes, Ihefu wamekuwa na rekodi nzuri mara nyingi wanapokutana na vigogo, lakini kwa Simba Sports imekuwa tofauti. Hii leo haikupi pressure?
Tunawaheshimu Ihefu lakini hatuogopi. Na sisi kawaida ya Simba tunamheshimu yote ambaye anashiriki katika ligi ya NBC. Tunawaheshimu Ihefu, ni timu nzuri, ni timu ambayo inapenda sana ushindani, lakini naamini Ihefu wanakuja kukutana na timu bora katika vilabu bora barani Afrika. Saa hizi naamini akili zao zimekaa sawa sawa. Tunakumbuka kumbukumbu nzuri mwaka jana walitusumbua, tunafunga goli moja la Papa Osman Sako, si ndio? Kwa hiyo tunajua kwamba tunakuja kucheza na timu ambayo yenye upinzani mkubwa, lakini namna ambavyo Simba tulivyojiandaa, dhamira ya Simba mwaka huu kuhakikisha tunakusanya point 3 kila timu, naamini tunakuja kuchukua point 3 dhidi ya Ihefu Football Club.
Yes, wale waliokuwa juu yenu wanasema kwamba timu yao ni bora, akiongoza idara nyingi ikiwemo kwa alama, lakini pia hata kwenye ufungaji wanasema timu yao ni bora na ina wachezaji bora kuliko nyinyi. Hili lina ukweli wowote?
Ukweli mwaka huu ukimwona mtu anaongoza ligi basi jua Simba Sports hajacheza. Na siku zote tunapenda kusema Wandengereko na Wazaramo, ukimwona panya anapiga kelele sana katika nyumba basi ujue paka hayupo. Hawa wakati wanaongoza ligi sisi tunacheza na bingwa namba 1 wa Afrika. Hawa wanaongoza ligi sisi hatupo katika nchi hii. Tumekwenda kuisimamisha Afrika Mashariki, tumekwenda kuitetea Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa bahati mbaya kanuni imetutupa nje, tunaiheshimu. Tumerejea kwenye ligi ya NBC. Nipe mechi mbili zijazo mbele alafu uje kunioji uniambie kama uta uwezo kuongoza ligi. Tunapiga Ihefu, tunakwenda katika mechi yao ya ujanja ujanja. Na hii nataka niseme, tunawapongeza sana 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 Chama cha Mpira wa Miguu Tanzania TFF. Tunawapongeza sana bodi ya ligi chini ya ndugu yangu jamani nani Bwana Kasongo. Lakini moja tu ambalo nataka kusema, hawa watu wote wanaoangushwa na kamati ya masaa 72 haiendi kutenda haki kwa watu wa mpira. Wanakwenda kuendesha mambo ambayo hayaleti haki katika football. Yanga na Ihefu watu wote wanashuhudia, Khalid Aucho anampiga ngumi mchezaji wa Ihefu. Kamati ya saa 72 imekaa kimya mpaka leo. Kuna watu wamechukuliwa adhabu, lakini kamati ya 72 haijacheza sehemu yote. Lakini kwa sababu tumejua wale binadamu wamegafirika, juzi kuna tukio limetokea katika uwanja Benjamin Mkapa kati ya Azam Football Club wanacheza na Dar es Salaam Africans. Hakuna mwandishi wa habari alikosa kushuhudia, lakini cha ajabu hata nyinyi waandishi wa habari hamtaki katika kusimama katika level kulizungumzia hili. Hukumu gani imechukuliwa kati ya mchezaji wa Azam Football Club Faisal Salum pamoja na ndugu yangu Mudathir Yahya? Kamati ya saa 72 imekaa kimya. Tunawaomba sana kamati ya saa 72. Tuna ligi bora, ligi ya 5 kwa ubora katika bara la Afrika. Tuna viongozi bora wa TFF wanapambana kuhakikisha ligi yetu na kwenda kuwa bora. Tuna wasimamizi wa ligi, bodi ya ligi naamini chini ya Kisongo anafanya kazi kubwa, anafanya kazi nzuri, lakini kamati ya masaa 72 mnakwenda kuwaangusha watu kwa makusudi. Mpira umetengenezwa kwa kanuni pamoja na sheria, na tunaamini siku zote kanuni au sheria ni sawa na msumeno, unakata kulia unakata nini, unakata kushoto. Vipi watu wengine wakikosewa waadhibiwe, hawa watu wa Dar es Salaam Young Africans wakikosewa wasiadhibiwe? Kwa nini? Waandishi wa habari twendeni mkatusaidie. Waandishi wa habari nendeni mkausaidie mpira. Waandishi wa habari nendeni mkapige kelele. Sio mnakaa mkilala mkiamka, nyi kazi yenu Robertinho. Mkilala mkiamka Robertinho. Kanuni za ligi zinavunjwa, nyinyi hamuoni? Tusaidieni waandishi wa habari. Twendeni tukaseme ukweli, tushirikiane, tutengeneze mpira wetu. Alichokifanya Mudathir Yahya na alichokifanya ndugu yangu Feitoto Faisal Salum kimeonekana. Kamati ya masaa 72, masaa 72 unapata kwa siku ngapi? Leo siku ya ngapi? Kamati ya saa 72 haipo. Tunawaomba, tunajua tunawaheshimu, ni watu makini, wakae wakijua wasiishi kubalance. Na yote wana balance kwa sababu wanajua wiki inayokuja kuna mpwimbu unapigwa katika uwanja Benjamin Mkapa kati yetu Simba Sports Club na vibonde wetu Dar es Salaam Young Africans.
Ah, vibonde.
Tumewapiga chini ya mkandaji Kibu Dennis, wakaenda Tanga wakajibagazua, wakaingia katika 18 tukawapiga kwa penalty. Maana yake wao ni vibonde.
Bwana Kisugu, kwa kumalizia, nataka kufahamu au una maoni gani? Mashabiki wa Simba Sports Club wameanza kuweka pressure kubwa kwa uongozi na mwalimu kuhusiana na swala la Moses Phiri. Kwa upande wako imekaje?
Mpira ni taaluma, tuheshimu taaluma. Mwalimu alokabidhiwa kuisimamia Simba ni mwalimu Robertinho. Ni mwalimu pekee katengeneza rekodi ndani aje katika nchi hii. Timu moja tu ndio ilibahatisha kumfunga Azam Football Club katika mashindano ya Afrika na mashindano ya Azam Confederation Cup, si ndio?
Ilikuwa Mtwara. Ni mwalimu ambaye anajua taaluma yake kuisimamia. Ninachoamini leo tunakuja kucheza mechi ya sita. Ligi yetu ina mechi zaidi ya 30. Naamini kila mchezaji muda ukifika wakati naye atapata. Leo mnauliza Firi, Firi akija kupangwa mtauliza Chilunda nyi? Leo mnauliza Firi achezi. Firi akiamua kupangwa, nyie muulize Chilunda kwa nini hapangwi? Tufike mahala kila mwanataaluma aheshimiwe kwa taaluma yake. Mwalimu ndio anakaa na wachezaji, anajua afya za wachezaji, anajua ubora wa wachezaji. Na ninachokiamini siku zote, mchezaji kumshawishi mwalimu kuingia katika namba kunaanza katika uwanja wa mazoezi. Hawa wanaolalamika ulize nani ambaye anakwenda mazoezini kushuhudia mazoezi ya Simba pindi anavyofanyaje? Wana Simba tufike mahala lazima tumwachie mwalimu wetu afanye kazi. Ni mwalimu mzuri, ni mwalimu shupavu na ameweka ushahidi mbele ya wanamichezo. Mwaka jana tumecheza na bingwa na nani Wydad Casablanca. Ni nafasi ya pili kwa ubora katika bara zima la Afrika. Kwenye timu zaidi ya 680, yeye ni mtu wa pili kwa ubora. Penalty zikaenda zikaamua. Chini ya mwalimu nani? Robertinho. Leo juzi tu tumetoka kucheza na klabu namba 1 kwa ubora duniani. Ndivyo sivyo? Katika vilabu 680 yeye namba 1 duniani. Kanuni zimekwenda kuamua. Kocha nani? Kwa hiyo leo kuna mtu anatoka Mbagala Kimbangulile, anatoka Mbagala Mwanamtoti, anatoka kwetu Mkugilo kule Kokobo, anasema Robertinho bwana, kwa nini hampangi Fili? Muda utaongea na kila mchezaji na imani kwamba atapata nafasi ndani ya Simba.
Bwana Kisugu, mimi nisikuchoshe kwa sababu masaa machache baadaye utakuwa uwanjani kumshuhudia mnyama.
Mimi niwashukuru sana waandishi wa habari. Mmekuwa watu muhimu sana kwetu. Ninachokiamini mimi kama Kisugu, moja ya Simba kupata mafanikio ni ushirikiano kati uliokuwepo kati ya klabu na moja na waandishi wa habari. Kwa hiyo mmefanya kazi kubwa, mnafanya kazi nzuri. Lakini ninachokuhusieni, kazi ya habari siku zote nasema ni taaluma. Taaluma ambayo inajenga kwa muda mfupi na taaluma ambayo inajenga kwa inabomoa kwa muda.